Kutokuwa kwazo, kutokosesha mwingine, Mtu akoseke mwenyewe, lakini isiwe ni kwa mwenendo wangu
Not being an offense, not misleading someone else. Want to be misled himself, but not because of my conduct or because of my dressing code.
au kwa kuvaa kwangu. Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mwenye matumaini ya kuonana naye Bwana Yesu anajihadhari na neno hili.
That's why one with the hope to see him, Jesus, will be cautious from this stuff.
Nyumbani kwako na mumeo, nyumbani kwako na mkeo na majirani.
At your home with your husband, at your home with your wife, and the neighbors around you.
Mwasema hamfanyi kitu, lakini mnaharibu dhamiri za watu.
Fine, you say you are not doing anything, but you are corrupting their consciousness.
Kushikamana na kutembea pamoja, we si mkeo,
You working together with her, she's not your wife.
unaharibu dhamiri za watu.
Then you're corrupting people's minds.
Haleluya!
Hallelujah.
Hivyo unakosesha watu.
That's why you're misleading people.
Neno kukosesha.
The word misleading.
Haleluya!
Hallelujah.
Neno kukosesha,
The word misleading.
mizaha.
Jokes and scornfulness.
Ndio muwe watu wa kujihadhari.
Be people who are sober.
Huo ndio utakatifu ambao Bwana Yesu alisema bila huo
That is the holiness Jesus said, without so, you can't see the Lord.
huwezi kumuona Bwana. Anavyosema Paulo, tafutani kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao bila huo huwezi kumuona Bwana.
How Paul says, follow peace with all men and the holiness without which you can't see God.
Kujitunza na maneno ya kukosesha.
Keeping yourself away from misleading issues.